Watu wangu, I hope mko poa, pia mimi niko poa. Ni sawa, tunaona tukiangalia Officer Jared kwanza tunashukuru sana kwa ile kazi amefanya, kwa sababu hii mission ilikuja ilikuwa so, yani niseme nini, tukikompea mission zote ambazo wakina nini wote hao maofisa wamekuwa wakienda zilikuwa zina take long, but hii Mungu alifanya mambo yake ikawa ikaenda vizuri, na ni kwa sababu alitumia, unajua, ndio dhabihu ilifanya kazi, maombi yalifanya kazi pia, but at the same time pia naye ukifanya kitu you have to apply wisdom, na yeye alitumia wisdom yake vipi? Alimuambush Dev akamwambia tufanye nini, njoo nikutane mahali fulani. David hakujua yuenda wapi, ndio akashangaa mbona tumefika porini tena. Aya, huko porini sasa walipofika huko ndio akashangaa akiambiwa tuende hivi, na ikawa vile tuliona, kwa sababu mara nyingi Dev huwa akijua wanaenda mission, mara nyingi huwa utamwona hata hiyo road trip utaona yuasemaje, yuasema we are going, tunaenda mission, kama maybe anataja title ya hiyo, yani kama wanaenda kufanya kitu gani, huwa yuasema, na unakuta saa zingine ameweka hivyo, utakuta wale watu wanajua, na ndio ukaona hata Officer Fred alikuwa ametoa suggestion ya kwamba wakienda wawe wanakaa kama 3 days ndio wanaweka hiyo post, si ndio? Lakini hii ilifanya vizuri haraka kwa sababu haikuwa imetangazwa na yeye alitangulia na kila kitu kikuwa sawa, Mungu pia akasaidia kila kitu kikakuwa sawa. Lakini sasa tunaona ni kama shetani ataka kuingilia kwa haya mambo. Kwa sababu gani? Tukiangalia Dev akumbuki kabisa kama alishawahi kusanitize nani huyo OCS, akumbuki kabisa, akumbuki kabisa kabisa kabisa, walai tena Officer Jared hapana, hakumbuki walai tena. Angekuwa yuakumbuka na angesema, manake Dev hata wakienda mission wakifika mahali wao yakumbuka, ah, si hapa ndio hapa mahali. Hata ile siku akienda kwa mama Chorea, si alikumbuka akasema, ah, si ni hapa ndio pale mama nani, hapa ndio Chorea walikuwa ukiongelelea hapa ukiwa juu, wao yakumbuka kumbuka. Lakini hii hakukumbuka. Ni kambe hakufuatilia hiyo kesi. Kama vile unajua kila ukishinda ukimwona mtu leo amekuja ofisini anakuja kuleta fujo hii, kesho mmekwenda sijui kumtafuta wapi, kesho kutwa sijui mmeenda wapi, hivyo utakuwa sasa unamshika huyo mtu sura. Lakini ile mara moja tu, alafu na Dev naye ni mtu yuakabiliana na makesi nyingi na watu wengi, Hapo naweza sema alisahau, lakini hii hakumbuki chochote, kwa sababu angalikuwa anakumbuka angesema. Alafu sasa pia naye ni Dev hakumuhost. Ni huyu mtu Dev hata mwenyewe alishangaa hiyo siku wakienda wapi, wakienda nani ile siku wakienda police station, si ndio? Na Officer Fred wakaenda wakaingia wakiwa na Ndolo. Ile siku Ndolo alikamatwa, ndio hiyo hiyo siku ambayo Dev alimuona nani? Alimuona OCS, na ndio hiyo siku pia sisi tulimuona OCS, maanake tumsikia tu, lakini hiyo siku ndio tulifanya nini? Ndio tulimuona na Dev ndio akamuona pale. Na sasa Dev amemshika sura kwa sababu gani? Alimuona ofisini hiyo siku vizuri na akashinda akimsumbua, anashinda akimfatafata. Lakini ile kesi ya mwanzo hakuwa anamfatafata vile kama vile hii ya saa hii. Kwa hivyo Officer Jared usiwe na dhiki ya kwamba nani ama usikasirike kusema Dev amehost mtu ambaye alikuvunjia ndoa na nyinyi mko marafiki. Haikuwa hivyo jamani. Chukua muda tu kidogo, punguza jazba, uchukue muda kidogo uangalie katika zile video vizuri, uelewe kabisa, uangalie vizuri vile kulianza hiyo hiyo siku mpaka vile Dev alivyokwenda kwa ofisi na Officer Fred na nani na nani wakiwa na wakina Champagne na wakina Ndolo, wakaenda wakifika kule ofisini wakamuona OCS. Na hata we mwenyewe ukiangalia pia unaona OCS yomsumbua Dev, si ati kuwa alimuhosti akijua ya kwamba ni mtu Alikuvunjia ndoa. Tafadhali, tafadhali punguza tu jazba, Mungu akuguse roho yako, manake katika hali ya sahihi ni Mungu ndio amekuleta ufanye nini, uje umsaidie Dave kwa wakati huu, na angalia tu vile hata Mungu amefanya. Mmeenda tu mara moja na mkatoa msichana huko, unaona, na mkaokoa pia mtu mwingine, ambapo sasa hapa saa hii yani ni kambe mnkula ng'ombe nzima mumbakisha mkia tu, na huo mkia ni Officer Ibrahim. Officer Ibrahim akipatikana, haya ni wewe mwenyewe utaamua kama wataka kuendelea na Dave ama kama wataka kuendelea na kazi yako, haina shida. Lakini sasa usiwe, yani usisikie vibaya pale, manake Dave hakujua kweli, kusema ule ukweli. Hata mafans wengi wa TikTok wanashangaa, ah, Dave kwani wewe ukumbuki? Kwani wewe ukumbuki? Wote mafans wameona wa TikTok wanasema Dave kwani ukumbuki? Huyu ndio ule OCS ulisanitize. Unaona wanashangaa kwa sababu gani? Wanaelewa kama Dave hakumbuki. Sasa pia wewe tu ningeomba pia wewe uelewe Dave hakumbuki. Maanake angelikuwa anakumbuka hata hiyo hiyo siku angetoka nje angeregelea. Si ndio? Sawa, tuachane na hayo, turudi tena kwa huyu msichana. Sasa huyu msichana tusemeje? Maanake hata mimi nina shindo la kusema, sijui ni kuficha makucha alikuwa ameficha we, hatujui ni madawa alikuwa akiekewa zile za kule. Lakini sasa kama ni madawa, mbona yokumbuka maswali mengi, anauliza maswali kama vile mulijuaje kama tulikuwa kule ndio mkatukujia, mulijuaje? Haya, anaambia paka ofisa kuwa wewe fanya vile unavyotaka kufanya, manake hakuna kitu hatujaona, tumfanywa mambo mengi kule, tumepigwa, tumeona mengi. Unaona? Sasa kama anakumbuka, ina maana kuwa ana maasira. Hauwezi kujua Charles alimwambia nini, alimfeed maneno gani ndio atan against Dave, hauwezi kujua kwa sababu Charles ndio alikuwa naye. So unaona anasema wewe ulitumana, ulitumana, ulitumana. But sasa pia naye wewe uliambiwa usifungue mlango, uliambiwa usifungue mlango na wewe ukadanganywa ukafungua mlango. Kwa hivyo pia makosa naye pia iko kwako, manake ukiwa uko ndani ya nyumba, wacha mtu abishe aondoke aende zake. Lakini wewe ukadanganywa ukafungua mlango. Hii ni Nairobi jamani. Hmm? Nairobi watu wanashinda wafunga milango kwa sababu ya security yako wewe mwenyewe na kwa sababu ya security ya wale watu walioko hapo karibu. Uliambiwa kabisa, ukaambiwa usifungue mlango na wewe ukadanganywa ukafungua mlango. Unaona sasa, yalitokea yale yalishatokea, ni sawa, lakini tushukuru Mungu ushapatikana. Lakini msichana, punguza jazba, hatujui maneno, hatujui yale madawa umewekewa ama ni maneno gani umeambiwa. Najua hata ule mtu wowote ule ukipitia mambo kama yale lazima utasikia vibaya, lazima utasikia vibaya. Sisi wenyewe tulikuwa tukuonea huruma, sisi wenyewe tulikuwa tukusikililia huruma jamani, manake wale watu jamani, hapana, yale mateso watu hupitia kule tunajua, na uko na right ya kufeel vibaya vile unavyotaka. Sasa watu wangu niulize, je, huyu msichana si ni kitu anaweza taka ni kama counseling hivi ama ni nini jamani? Hmm? Maombi na counseling ama ni nini jamani? Eh? Hapo tu watu wangu, mimi mnidropie tu comments zenu hapo na tuzidi kuomba tu, yani tuzidi kuomba manake sasa hapa tulikuwa tutarajia tunasema next itakuwa ni Officer Ibrahim. Sasa hii mambo yakianza kuwa hivi, tuzidi tu kuomba huyu shetani aondoke na kwende huko, manake amesikia vibaya kuona wamekwenda kuokoa hawa wasichana, na ndio maana ataka kuingilia kwa Officer Jared ili afanye nini? Asikie vibaya kuona Devo ali host huyo OCS, na Devo hakujua. Devo hakumbuki kweli kabisa, hakumbuki kabisa. Jamani watu wangu nawapenda sana, kindly subscribe, kindly drop your comment na tuzidi tu kuchapa maombi kama kawaida, na Mungu awalinde na muwe na siku njema. Nawapenda sana, muwe na wiki ya baraka na mafanikio jamani.